Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adam Hussein na tunatazama siasa za ulimwengu. Wiki hii imekuwa ni wiki ya furaha ya kupongezana, lakini pia kutumiana jumbe zenye mshikamano na jumbe zenye kutiana moyo kati ya mataifa ya Urusi, China, India, Korea Kaskazini, lakini pia Iran na mataifa wanachama wa SCO. Wakati huu Kim Jong Un wa Korea Kaskazini anaipongeza China huku akisema kwamba wapo tayari kuilinda China na kutazama maslahi ya China, huku Xi Jinping akisema kwamba naye yupo tayari kwa ajili ya kutazama maslahi ya Wakorea Kaskazini. Jumbe za nia njema zimeendelea wiki hii kuonyeshwa hadharani katika mkutano wa diplomasia uliofanyika huko Beijing kati ya Beijing, Pyongyang pamoja na Moscow. Lakini pia jumbe hizi zimeonyesha nia njema ya namna ya ushirika kutokana na changamoto za ulimwengu ambazo mataifa haya ya SCO ambapo yanapitia. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alimwambia rais wa China Xi Jinping kwamba Korea Kaskazini itaunga mkono China katika kulinda mamlaka yake, eneo na maslahi yake ya maendeleo, kwani wawili hao walipokutana siku moja baada ya onyesho lisilo la kifani la umoja na rais wa Urusi Vladimir Putin huko Beijing. Ni siku ambayo ilionyesha furaha kwa nchi zote, kila mmoja akiona kwamba wana uwezo wa mapambano dhidi ya maadui zao. Mkutano wa pande mbili kati ya Xi na Kim mnamo Alhamisi ulikuja wakati Urusi pia ilipongeza jukumu la Korea Kaskazini kuunga mkono vita vyake huko nchini Ukraine na kuendeleza maonyesho ya hadharani ya uhusiano kati ya Pyongyang pamoja na Moscow na Beijing baada ya mkutano wao katika gwaride kubwa la kijeshi la Jumatano katika mji mkuu wa China kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya kidunia. Katika makala iliyochapishwa Ijumaa na chombo cha serikali cha Korea Kaskazini, shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA, Kim alinukuliwa akisema hata iwe hali ya kimataifa itabadilika vipi, hisia za urafiki haziwezi kubadilika kati ya Pyongyang na Beijing. DPRK kwa maana ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea daima itaunga mkono na kuhimiza msimamo wa juhudi za chama cha kikomunisti cha China na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kutetea uhuru, uadilifu wa eneo na maslahi ya maendeleo ya serikali, Kim alisema baada ya kukutana na Xi Jinping, kulingana na shirika hilo la habari la KCNA. Hata hivyo, historia inaonyesha namna ambavyo Korea Kaskazini ilipata uhuru wake baada ya kugawanywa kwa Korea mbili, ambapo Urusi pamoja na China zilipambania upande wa wakomunisti wa Korea Kaskazini, na ndio maana uhusiano kati ya Korea Kaskazini na China na Urusi umekuwa ni ushirika wa kudumu licha ya nyakati fulani kuwa na misukosuko, lakini sasa unaonekana ni ushirika ulioimarika. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni kile ambacho anakieleza Bwana Kim Jong Un kumwambia rais wa China Xi Jinping kwamba ushirika wake utakuwa ni wa kudumu na popote pale ambapo China itahitaji kutekeleza maslahi yake, Korea Kaskazini itakuwa tayari kwa ajili ya hilo kama ambavyo imefanya dhidi ya Urusi katika eneo la Kursk baada ya Ukraine kuvamia eneo hilo, na sasa ipo tayari kwa ushirikiano zaidi dhidi ya China, huku China nayo ikiwa tayari kwa ajili ya kuipa ushirikiano wa dhati nchi ya Korea Kaskazini baada ya Rais Xi Jinping wa China na kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un kukutana na kufanya mazungumzo mazito baada ya kumalizika kwa gwaride ambalo ulimwengu ulishuhudia na kuona kwamba China imekuwa ya kipekee katika upande wa kijeshi pamoja na silaha. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa.